Katika kuunga mkono juhudi za serikali za kujiajiri na kuzalisha ajira kwa wengine, mjasiriamali aitwaye Mamy Cakes aliyejikita katika kutengeneza bidhaa za keki na viburudisho vingine pendwa ameweza kuzalisha ajira kwa vijana watatu, jambo linalowavutia walio wengi. Mamy Cakes mwenye makazi yake jijini Mwanza, bidhaa zake zimekuwa ni kivutio kwa wengi, sio tu kwa watu wazima bali hata watoto wadogo ambao hupendelea bidhaa zake kama vile keki, juice na ice cream, miogo na mishikaki. Na huyu hapa ni mmojawapo kati ya waliotumia bidhaa zake akinunua keki kumpelekea mpenzi wake.
Natokea Kishiri, nimekuja kuchukua keki kwa Mamy Cakes hapa. Na ukionja keki hii hautotamani kuiacha maisha yako yote.
Watoto pia hupendelea kutembelea mazingira ya Mamy Cakes kwa ajili ya kupata burudani zao, na huyu hapa ni mmojawapo kama anavyozungumza juu ya bidhaa hizo.
Unapata ice cream tamu, unaona ilivyokuwa ni tamu sana. Na hapa pia unapata na kofi tamu sana. Pata keki aina zote, kila keki, keki ya maziwa, chocolate, kila kitu.
Mbunifu huyu hakuishia hapo, bali ameenda mbali zaidi kwa kubuni mazingira rafiki ya kujipumzisha hasa kwa wale wenye uchovu kama anavyoonekana huyu dada.
Kwa jina naitwa Shakila Juma, ni mkazi wa Pasiansi. Leo hii nimekuja hapa Mami's Cake kujiburudisha kama unavyoona. Nimetoka zangu kazini, nimechoka, nikasema hata mwenzangu niende kwa Mami's Cake hapa Utown, nije nile keki. Ana vitu mbalimbali kama mnavyoona. Keki hii ukiila kila siku utakuwa unapenda uile na utajilamba. Karibuni, mnakaribishwa hapa. Bei ni nzuri na ana vitu vizuri. Ukitaka miogo, ukitaka mishikaki, ukitaka keki, ukitaka chai, kila kitu kiko hapa. Karibuni sana.
Mamy Cakes anayependelea rangi za pinki na kijani amekuwa ni kivutio kwa wengi kutokana na keki zake kuwa na sukari kiasi, na anasema keki zake ukizitumia hauhitaji kutumia chai wala maziwa, bali ushuka zenyewe, na ukizitumia huwezi kuziacha. Mamy Cakes anasema anajivunia mafanikio ya ubunifu wake wa takribani miaka 2 iliyopita.
Mamy Cakes tangu tumeanza biashara ni kama miaka 2 3 hivi, lakini sasa hivi kuna mafanikio kama hivyo backward nimepata, nalipia Brela, nimelipia Sidon, vyote hivi nimeshapata mafanikio kutoka kwake, kwa wote nimeweza kupata mafanikio yangu, nimepata tuzo pia la Lake Zone Exhibition na nimeweza kulipa wafanyakazi na kupata na wao malengo yao.
Penye mafanikio hapakosi changamoto, nazo ni kama anavyozieleza, huku akitoa ushauri kwa serikali juu ya kuwashika mkono wajasiriamali kama anavyoonekana.
Changamoto ni kutokana na kulipia kodi, kulipia wafanyakazi, yani imekuwa ni unatoa hela nyingi zaidi kuliko kipato unachokiingiza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani serikali wangekuwa wanatusaidia kutulegezea kidogo sisi tunaokuwa kidogo, tunaoanza kukua, tuweze kukua vizuri mwanzoni mpaka baadaye ndio tuanze kulipishwa kodi. Maana yake inatuletea mpaka uoga wa kufanya biashara.
Hayo ni mafanikio kutoka katika ofisi za Mamy Cakes zilizoko jijini Mwanza tuliokuletea kupitia GTV.